Haleluya, haleluya, haleluya. Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba mpenzi mtazamaji wa Undugu TV umeamka ukiwa salama. Nasi hapa Undugu TV tuko salama. Mimi ni Pastor Lucy Michael kutoka kanisa la ABC ya Munyu, ambapo ninakukaribisha asubuhi ya leo na ili tukaendelee na kubarikiwa na neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Simon Musyoka kutoka katika kanisa la ABC Masaku, ambapo kuanzia leo hii wiki yote tutakuwa naye akitubariki na neno la Mungu kila asubuhi hapa Undugu TV. Mpenzi mtazamaji, hiki ni kipindi ambacho ninaamini ya kwamba ukubariki, ninaamini ya kwamba unakipenda zaidi, ambacho kinajulikana kama Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Basi karibu sana tukaendelea kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mungu asubuhi ya leo. Na kabla ya mtumishi wa Mungu kuendelea, tubarikiwe na wimbo. Karibu.
Basi mpenzi mtazamaji wa runinga yako ipendayo ya Undugu TV, ni matumaini yangu ya kwamba Mungu amekuwa pamoja nawe, Mungu amekulinda, Mungu amekuonekania wakati wowote ambapo hatukuwa tukionana. Ninao wingi wa shukurani kwa maana Mungu amenipa nafasi, amenijalia kibali tena tukaweza kukutana katika runinga yako uipendayo ya Undugu TV, na zaidi katika kipindi chako kipendacho sana, kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu. Naamini ya kwamba ni kipindi ambacho umeweza kubarikiwa sana, ni kipindi ambacho kimeweza kukuinua, kukuimarisha na hata kukukuza kiroho kupitia kwa maandiko matakatifu ambayo tumekuwa tukijifunza, kupitia kwa maombi ambayo tumekuwa tukipata kutokana ama kutoka kwa watumishi mbalimbali. Basi katikati ya wiki hii yote, kama ndiyo mapenzi yake Mwenyezi Mungu, utakuwa pamoja nami tukiandamana sote katika kipindi hiki ukipendacho cha Manyunyu ya Baraka. Utakuwa nami mtumishi wa Mungu Mchungaji Simon Musyoka, ambaye nitaweza kukuletea neno la kukutia nguvu katikati ya wiki hii. Basi ningelipenda kukaribisha katika kipindi chetu na mikono miwili na kwa moyo mkunjufu, na kabla hatujaendelea, basi ningelipenda tukaweze kupata maombi. Na tuombe. Mungu wetu uliye mkuu, mwingi wa rehema, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuabudu, tukisema ni asante kwa maana umetupa kuona alfajiri ya leo na siku ya leo tukiwa mikononi mwako. Tukikushukuru ni kwa ajili ya baraka nyingi ambazo umetubariki nazo, hata baraka za mvua. Tulikuwa tukikosa tumaini, tulikuwa tukikulilia, na hata wengine wakivunjika mioyo, lakini wakati wako ulipofika Bwana ukaweza na kutubariki. Bwana ukatubariki na mibaraka katika taifa lote, tunakushukuru. Umetupa nafasi nyingine tunapoendelea katika kipindi hiki ambacho kimekuwa cha baraka kwetu. Bwana, tunakuomba kwa ajili ya neno lako ambalo liko mbele yetu siku ya leo. Tunapojifunza, Roho wako Mtakatifu awe kama mwalimu na awe mkufunzi kwetu. Ukalibariki neno lako ewe Mwenyezi Mungu, na zaidi ukambariki mtazamaji yule. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Mpenzi mtazamaji, ningelipenda ukaweze kufungua nami Biblia yako katika kitabu cha Zakaria, mlango ni huo wa 9. Nitasoma mstari wa 9. Kitabu ni cha Zakaria, mlango ni wa 9, nitasoma mstari wa 6. Na neno la Bwana linasema ya kwamba, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam, mwana punda, mtoto wa punda. Mpenzi mtazamaji, kuna jambo ambalo ningelipenda ukaweze kulielewa siku hii ya leo. Katika kalenda ya kanisa, tuko katika msimu ambao unajulikana kama msimu wa Adventi ama Advent. Advent ama Adventi maana yake ni ujio wa mtu mashuhuri. Kwa mfano, katika taifa letu tunaweza kupokea wageni mashuhuri kutoka sehemu za nje. Kwa mfano, tumeweza kupokea viongozi wa nchi zingine, na wakati ambapo tunakuwa katika kipindi hicho cha kusubiri kiongozi fulani atakayetoka katika nchi nyingine. Kwa mfano, wakati tulikuwa tunasubiri kiongozi wa nchi ya Marekani ambaye ni mstaafu Barack Obama, unapata ya kwamba ni kipindi ambacho kinakuwa na pilika pilika nyingi kwa ajili ya kujiandaa. Kujiandaa kwa sababu gani? Kujiandaa kwa sababu tunayemsubiri ambaye atatembelea taifa letu ni mtu mashuhuri. Na ndiyo maana nikasema Advent maana yake ni ujio wa mtu ambaye ni mtu mashuhuri. Pia naweza kupeana mfano kwako. Unapopata ripoti ya kwamba kunaye mgeni ambaye atakutembelea kwako, na pengine mgeni yule kwa njia moja ama nyingine ni mgeni ambaye ni mgeni mashuhuri, lazima utajiandaa kwa njia moja ama nyingine kwa ajili ya kumpokea mgeni yule. Basi huu ama msimu huu ni msimu wa majuma 4 ambayo ulimwengu mzima tunapaswa kujiandaa. Kujiandaa kwa ajili ya kumpokea mgeni mashuhuri ambaye tunamsubiri kumpokea tarehe 25 mwezi huu, ambaye ni Yesu Kristo. Na kama vile tunavyoelewa ni kwamba mwanamke yeyote ambaye ni mjamzito, wakati unapotimia wake wa kujifungua, ni lazima aanze kujiandaa kwa njia moja ama nyingine kwa ajili ya kumpokea mtoto yule. Basi ninapozungumza maneno haya ninamaanisha nini? Namaanisha ya kwamba huu ni wakati wetu tukapate na kujiandaa. Na zaidi tujiandae kwa ajili ya kumkaribisha Yesu ambaye tunaadhimisha kuzaliwa kwake tarehe 25, na tujiandae kwa njia ya kipekee. Ijapokuwa Yesu alizaliwa miaka mingi sana iliyopita, yale ambayo tunayafanya kama njia tu ya kumbukumbu. Na katika kujiandaa kuna baadhi ya mambo mengi ambayo unastahili na kuyafanya ili ukaweze kujiandaa kumpokea huyo Yesu Kristo. Na siku ya leo kuna jambo ambalo ningelipenda tukaweze kulitazama. Na tutatazama utabiri ambao uliweza kutabiriwa, kwa sababu kabla Yesu aweze kuzaliwa kulikuwa na watabiri wengi sana ambao waliweza kutabiri ya kwamba Yesu ataweza kuzaliwa. Na utabiri ambao tunaweza ama tutautazama siku ya leo, tutautazama utabiri ambao ulifanywa na nabii aliyejulikana kama Zakaria. Mahali ambapo tumeweza kusoma, tunaona Zakaria akinena maneno ambayo ukiyatazama kwa mtazamo fulani utaona ya kwamba ni maneno ya kumpa mtu tumaini. Maana anaanza na kusema ya kwamba furahini enyi binti za Sayuni, enyi binti za Yerusalemu, Hosana, Hosana, Hosana. In other words, ni kana kwamba anawaambia, anawaletea ujumbe wa matumaini, anawaletea ujumbe wa kuwatia moyo. Na ndiposa siku ya leo ningelipenda kuzungumza kuhusu jambo hili. Wakati huu ambapo tunajiandaa ili tuweze kumpokea Yesu Kristo ama tuweze kukumbuka kuadhimisha kuzaliwa kwake, kuna jambo ambalo linapaswa kuingia katika masikio yetu na katika mioyo yetu, na jambo lenyewe ni tumaini lipo. Na asubuhi ya leo nazungumza kuhusu hilo jambo, yaani tumaini lipo. Unaposoma katika vitabu ambavyo vinanena kuhusu utabiri wa kuzaliwa kwa Yesu, kuna jambo ambalo utaliona pale. Na hasa wakati Yesu alikuja kuzaliwa, alizaliwa wakati ambapo ulimwengu mzima ulikuwa unapitia changamoto ambazo zilikuwa ni nyingi mno. Yesu alizaliwa wakati ambapo kulikuwa na mateso mengi sana. Kulikuwa na mateso ya kila aina. Uongozi kwa wakati ule ulikuwa ni mbaya na watu walikuwa wanateseka. Lakini haya maneno ambayo Zakaria anayanena kwa watu ambao ni wana wa Israeli, ambao walikuwa wanapitia madhila, ambao walikuwa wanapitia maugumu mengi sana. Lakini alizungumza nao kama njia moja ya kuwatia moyo na kuambia kwamba ijapokuwa kwa sasa mnayapitia haya, ijapokuwa kwa sasa hizi ndizo changamoto ambazo mnakumbana nazo, wakati utafika na nyinyi nyuso zenu zitakuwa na tabasamu, mioyo yenu itakuwa na furaha. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna kiumbe spesheli ambacho kinakuja kwenu. Na yeye Zakaria alikuwa anazungumza hapa kuhusu Yesu ambaye angelizaliwa. Although maneno haya aliyoyazungumza hapa yaliweza kutimia wakati Yesu alikuwa anaingia katika hekalu, ile tunaita triumph entry, ambayo tunaiadhimisha wakati ambao unajulikana kama wa Palm Sunday, tukielekea Yesu akielekea na kukamatwa. Lakini wakati alikuwa akiyazungumza kama njia ya kuonyesha ya kwamba wapendwa, haijalishi yale ambayo mnayapitia kwa sasa, haijalishi yale ambayo mnakumbana nayo kwa sasa, lakini kuna wakati utakapofika furaha itaweza kupatikana kwenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwenye kuleta furaha ambaye ni Yesu ataweza na kuzaliwa. Na hivyo ndivyo ilivyo hata wa sasa. Ninajua ya kwamba kuna watu saa hii hata hawana tumaini hata kidogo, hawana mipango yoyote ambayo wameweka, hawajajiandaa hata kidogo kwa ajili ya siku hii ambayo tunaadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya changamoto ambazo tunazipitia. Kwa sasa changamoto naelewa ya kwamba ni nyingi, lakini asubuhi ya leo ningependa kukujulisha ya kwamba haijalishi changamoto zile zote ambazo utakumbana nazo, tumaini bado lipo. Ninaamini na kuelewa ya kwamba kwa sasa maisha yamekuwa na changamoto nyingi, maana kazi hazipatikani, gharama ya maisha imeweza kupanda na maisha yamekuwa juu sana. Sasa hii kila kitu kinapanda bei kila kuchao, na tunaanza kukosa tumaini. Ndoa zinazidi na kusambaratika. Maisha ya ndoa yamekuwa ni shida. Pengine ndoa yako imekuwa kama mwiba na inakufanya uweze kukosa tumaini. Uongozi mbaya unazidi na kukithiri katika nchi yetu. Ufisadi, kusambaratika kwa uchumi. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo kwa sasa tunayapitia. Magonjwa yametulemea. Pengine magonjwa yamekuwa tatizo kwako. Umekuwa ukilemewa na magonjwa. Ukikumbana na gonjwa hili, unakumbana na lile. Ukitatua hili, unakutana na lile. Na hayo yote yanakuvunja moyo kabisa. Unafikia mahali unaona ni kana kwamba sasa maisha yameanza kukosa meaning. Lakini asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ningelipenda kukuambia kwamba tumaini bado liko. Tumaini lipo kwa sababu gani? Tumaini lipo kwa sababu Yesu ambaye tunasubiri kuadhimisha kuzaliwa kwake tarehe 25 mwezi huu, alizaliwa ili aweze kuleta suluhisho. Alizaliwa ili aweze kuleta nuru, aweze kuleta mwanga kwa hayo yote ambayo unayapitia. Basi usife moyo mpendwa. Kama vile Zakaria aliweza kuwatia watu moyo na kuwahimiza na kuwaambia ya kwamba wasife moyo, wasipoteze tumaini, washangilie, wawe na mioyo ya furaha, kwa sababu kunaye atakayezaliwa ambaye alikuwa anazungumza kuhusu Yesu. Hivyo ndivyo ilivyo hata wa sasa. Ningelipenda kukutia moyo, ningelipenda kukupa changamoto asubuhi ya leo. Wewe ambaye umekosa tumaini, wewe ambaye unaona kana kwamba maisha yamekulemea, Wewe unayeona kana kwamba sasa huwezi na ni kana kwamba umelemewa kabisa, ningelipenda kukuambia kwamba tumaini lipo, tumaini lipo kwa Mungu, kwa maana ni kupitia tu kwa huyo Yesu ambaye aliweza na kuzaliwa wakati ambapo watu tunaadhimisha, tunaona ya kwamba alikuja ili aweze kuleta ukombozi, alikuja ili aweze kutupa tumaini, alikuja ili atupe mwelekeo wa kuona ya kwamba bado maisha yanastahili kuendelea na mbele. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, usiangalie sana yale yote ambayo unasikia kwako ni mazito. Usiyatazame sana yale yote ambayo unaona kana kwamba yanakuzuia, lakini tazama jawabu, maana jawabu lipo. Lakini tazama suluhisho, maana suluhisho lipo, na suluhisho lenyewe liko na nani? Ni kupitia kwa Yesu tu ambaye tunasubiri kuadhimisha kuzaliwa kwake. Asubuhi ya leo unapotoka na kwenda kuanza shughuli zako za siku, naomba kukujulisha ya kwamba tumaini lipo. Tumaini lipo mpendwa, tumaini lipo, na usife moyo hata kidogo. Na Mungu akusaidie, na Mungu akuonekanie, na Mungu akupe tumaini. Na yale ambayo unayatazamia, yale ambayo unayahitaji, Mungu akakufungulie njia. Wakati huu tunapojiandaa kuadhimisha siku kuu ya kuzaliwa kwa Yesu Mwokozi ambaye ndiye Kristo. Bwana akubariki na Bwana akalibariki neno lake. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru tukiwa na wingi wa shukurani mioyoni mwetu kwa ajili ya neno lako ambalo umeweza kuzungumza nasi alfajiri ya leo, na limetupa tumaini katika maisha yetu ya kwamba ijapokuwa maugumu ni mengi, ijapokuwa mauzito ni mengi, ijapokuwa changamoto ni nyingi, lakini bado tumaini lipo. Kama vile mtumishi Nabii Zakaria aliweza kutabiri wakati huo ambapo watu wengi walikuwa wanapitia shida na changamoto nyingi mno, aliweza kuwapa neno la tumaini ya kwamba kunaye atakayezaliwa ili aweze kuleta suluhisho za changamoto zote za maisha. Na kwa kweli kupitia kwa upendo wako mkuu ukatupa Yesu Kristo akazaliwa ni kwa ajili yetu. Wakati huu ambapo tuko katika kipindi cha kujiandaa ili tukapata na kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na kuomba Bwana ili neno hili likaweze kuwa la manufaa.
Basi mpenzi mtazamaji, kama vile mtumishi wa Mungu ameweza kutubariki asubuhi ya leo na akatukumbusha ya kwamba, na pia akaendelea na kututia nguvu na kutuambia ya kwamba tumaini bado lipo. Mpenzi mtazamaji, haijalishi ni mangapi ambayo umeweza kupitia, haijalishi ni mangapi ambayo yameweza kukufanya ukaona ni kama Mungu ameweza kukuacha. Mungu hajakuacha bado. Endelea na kung'ang'ana hata kama changamoto ziko namna gani. Mungu bado yuko pamoja nawe. Mungu bado anangojea na ili ukaweze kumuita na yeye akaweze kukujibu. Tumaini bado lipo. Usipoteze hilo tumaini, mpenzi mtazamaji. Endelea na kuamini Mwenyezi Mungu kama vile mtumishi wa Mungu ameweza kuendelea na kutufundisha asubuhi ya leo. Basi panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutaweza kupatana hapa hapa tena asubuhi ya kesho ili tuendelee na kunyunyiziwa baraka za Mungu hiyo asubuhi na mtumishi wa Mungu Pastor Simon Musyoka. Mpenzi mtazamaji, ninaamini ya kwamba umebarikiwa. Tutapatana hiyo kesho kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Barikiwa na uwe na siku njema, na ninakuacha na huo wimbo ili ukaendelee na kubarikiwa. Siku njema.